Yes, moja kati ya mapokezi makubwa sana kutoka kwa mashabiki wa Alikiba lakini pia wa Tanzania kwa ujumla katika media yake Clown FM lakini pia Clouds Media. Sasa kitu ambacho nakujuza hii leo ni kwamba katika media Clown FM kuna jambo kubwa ambalo muda si mrefu litaweza kukamilika. Napokuambia saa 6 kamili hii leo Alikiba na jambo lake kubwa sana ambapo kwa namna moja ama nyingine anakwenda kutambulisha kitu kipya kunako media yake ya Clown FM. Kuna kitu ambacho nataka nikuulize hata wewe, jirani yako ni nani? Swali ambalo page za Clown wamekuwa wakiposti sana wakisema kwamba jirani yako ni nani, na pengine kama unamjua jirani yako ni nani, basi dondosha ujumbe pale katika sehemu ya ujumbe and then mimi nitakuja kulike. Kitu kingine ambacho nilikuletea ama nimekuletea hii leo ama nimekuandalia hii leo ni swala zima la Alikiba kuweza kufanya maboresho haswa katika upande wa uwekezaji ama upande wa media yake. Of course tumeona kuna vipindi tofauti tofauti ndani ya media yake, lakini sasa kuna kitu ambacho kinakuja kipya, hatujui, tunadhania kwamba labda mtangazaji mpya ama kipindi kipya ambacho kinakuja kutambulishwa, lakini nasoma kile ambacho kimeweza kuandikwa katika page yao official ya Clown FM. Wanasema kwamba jirani yupo njiani, naambiwa huko mtaani pambe sio kidogo, kila kona vigodoro havikauki, vibaraza vimejaa kila mtaa, kuanzia Buza kwa Mpalange hadi Mbagala rangi tatu, Tungi Kigamboni napo hapatoshi, Mombasa, Zanzibar hadi Bububu hapatoshi. Je, jirani yako wewe nani? Sio wetu yuko njiani. Je, wako yuko wapi? Na mimi wa kwangu bwana tayari ameshafika, sijajua wako ni nini yupo wapi. Of course ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavisemea hapa kwamba katika media Clown Alikiba anakuja kufanya mabadiliko haswa ama kuongeza baadhi ya vitu ama tunafahamu kwamba Mwijaku ametambulishwa pale Clown, lakini hatujaona kipindi chake rasmi kuweza kuruka. Lakini pia Riyama Ally mwanadada mwigizaji, tunaona kabisa naye ametambulishwa kama mtangazaji mpya pale Clown, lakini kipindi chake bado hakijajulikana kitaruka lini. We guess that kwamba hiki ndio kipindi ambacho kinakuja kuweza kutambulishwa hii leo, Riyama pamoja na Mwijaku, pengine kwa sababu kuna sehemu amesema kwamba Tungi Kigamboni, na Kigamboni anapoishi ni Mwijaku. Let's say kwamba Mwijaku ndio mtu ambaye anakwenda kutambulishwa haswa katika kipindi chake, we don't know. Lakini nasoma comment ambayo Mwijaku ameweza kucomment mara baada ya hiyo video, anasema kwamba mbona kesha nichosha jirani mapema, yani kwamba huyo jirani ameweza kumchosha mapema. Lakini pia kuna watu ambao wameweza kucomment wakisema kwamba Riyama and Mwijaku kipindi chao kinakuja. Lakini pia kuna mwingine anasema kwamba nitasikiliza bora kuliko ule okay, lakini pia awe jirani ya, kuna wengine anasema kwamba jirani mtangazaji mpya kutoka media fulani, we don't know. Lakini kuna wengine wanasema kwamba huu ni utambulisho wa kipindi kipya kutoka kwa Mwijaku pamoja na Riyama. So you can share your comment pale katika sehemu ya comment and then mimi nitakuja kulike kwa sababu hiki kitu ambacho nimekuletea ni kwamba bado hakijawa na uhalisia, maybe labda kipindi kipya ama mtangazaji mpya. Pengine wewe shabiki unatamani mara baada ya saa 6 kamili kuweza kufika ni kiwe kipindi kipya cha Riyama pamoja na Mwijaku, ama unatamani mtangazaji mpya kutoka media fulani aweze kutambulishwa Clown FM. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Kufikia hapa sina ziada, signing out, bye bye.